Huyu bwana akamwita akasema wale sio wamepata malalamiko ya wale ambao waliofunga zile ndoa wanalalamika. Yaani hao waliofunga ndoa wasiende kulalamika katika ofisi za Al-Hikma walipoozeshwa, waje kulalamikia wewe Juma na Musoma, mwizi mkubwa, mshirikina, ustadhi ambaye ulipata laana ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa unakunywa pombe unaenda kuwasomea watu hutuba msikitini, Masjidi Shafi Ilala, mtaa wa Arusha. Allah akakufichua ubaya wako, na ndo from hapo ukaachana kabisa na mambo ya misikiti na mambo ya Mungu, ukaamua kuingia katika mambo ya dunia. Sasa kwenye dunia huko unakwenda dili na wasanii, lakini hapo unapokuja kwenye mashehe, hatutakuacha ukimchafua shehe wa aina yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kubali. Hasa huyu shehe wetu Nurdin Sheikh Kishki, yani umegusa pabaya mno, umeenda kuzinanu hizi ndevu zangu. Juma na Musoma ni shoga. Tena yeye shoga ambaye anayetumia mashoga wawili wawili, sio mmoja mmoja. Na ushahidi upo. Huyu bwana Ilala, katika sehemu za Ilala kuna mahoteli ambazo yeye alikuwa anazitumia kipindi fulani. Mnipata vizuri? Alikuwa anazitumia hizo hoteli. Na nakuhakikisheni, wallahi nasema kwenye kamera hii, wallahi wa billahi, Juma ni punga. Juma alikuwa akikutwa kwenye chumba kimoja ana wanaume wawili kwenye chumba kimoja. Hiyo ni Ilala, anapangisha kwenye hoteli, na hoteli jina tunalihifadhi kwanza kwa muda. Akitaka kumzingua shekhe tunaruka naye tena. Na ndio maana huyu mwanaume tunasema ya kwamba hana sifa za wanaume. Ukitakuja kama huyu bwana ni punga, angalia kutwa kucha anagombana na Zuchu. Si ni mwanamke yule, mwanamuziki ama itafutia maisha yake kupitia muziki wake Zuchu. Kila kukicha yeye Zuchu, mimi wewe nakushinda hela. Hivi kweli mwanamume anaweza kugombana na mwanamke anasema mimi mwanamke nakushinda hela, mara wewe mimi nikuoe mimi, mara si hivi na hivi na hivi, kutwa kucha yeye na wasanii. Hivi mliwahi kuona wapi shehe kabisa mwanachuoni anayemtumikia Mungu anaweza kuhangaika na wasanii? Mlii jambo linaingia akilini kweli? Kwa hiyo mnamwona shehe kabisa, shehe kabisa, eti awe msikitini anasoma hutuba anaswalisha, atoke pale shehe anakwenda kuhangaika na wasanii kwenye makumbi za baa. Juma na Musoma anaonekana. Juma na Musoma anamiliki baadhi ya wasanii wake, anawalipia hela. Hivi kweli shehe anaweza kufanya vitu kama hivyo? Huyu ni muuni kama wauni wengine. Lakini hili swala la ushoga huyu bwana ana ukweli na ni ushoga ambao na kama anabisha aletwe tumpeleke Al-Hikma tukampime vipimo vya kule nyuma kule, kama kweli huyu bwana ni mzima kule watu malinda hajafumua. Na ndio maana ana uwezo kutukana mashehe anacho. Hakuna Muislamu ambaye amesoma dini anaweza kutukana mashehe kama alivyotukana huyu bwana, kuwasingizia kama shekhe wetu Sheikh Kishki. Hilo tunasema liwezekani.